Kama unavyojua kwamba kuna mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo yametoka kusoma bungeni hivi karibuni mwezi wa 6, ambapo sasa kama TRA tuna wajibu wa kuwapitisha wafanyabiashara wetu au wananchi kwa ujumla haya mabadiliko ya sheria ya kodi ambayo yanawahusu moja kwa moja hawa wafanyabiashara katika kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kwa hiari. Anajua kitu gani kimebadilika na anajua unalipa kwa utaratibu upi. Kwa hiyo tuko hapa leo Bukoba mjini, tumekutana na wafanyabiashara na wananchi wa Bukoba kwa ajili ya kuelezea hayo mabadiliko ya sheria za kodi ambayo yamejitokeza. Yametokea mabadiliko kwenye kodi ya mapato, kwenye ushuru wa bidhaa, upande wa kodi ya ongezeko la thamani, kuna sehemu nyingine kuna misamaha ya kodi, kuna sehemu nyingine kuna sehemu fulani imetozwa kodi. Kwa hiyo yote hayo ilikuwa ni kukutana na hawa wafanyabiashara na kujaribu kuwapitisha na kujua kwamba kitu gani kimepungua. Kwa mfano sasa hivi upande wa usafirishaji, kodi kwa wale tuseme biashara ya matairi matatu, mfano bajaji, wameangaliwa abiria wanaobeba kuanzia abiria mmoja mpaka watano ni 120,000, na kuanzia watano mpaka 15 ni 250,000. Kwa hiyo mabadiliko haya yalikuwa na muhimu ili mfanya biashara sasa kujua kwamba yeye yupo katika eneo gani na analipa kodi kiwango gani. Na tupo Bukoba hapa leo, tuko hapa Bukoba mjini, tutaenda Muleba, tutaenda Biharamulo, tutaenda Ngara. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba tunapatia elimu kupitia hizi semina na kupitia kwenye vyombo vya habari kwa maana redio.
Mapokeo yamekuwaje ya wafanyabiashara wa Bukoba baada ya kuwasilisha hizo kodi, mabadiliko ya kodi?
Mapokeo wafanyabiashara wamechukua kwa hisia tofauti, na kuna wafanyabiashara pia wametoa maoni yao kutokana na eneo lao la ilipo. Kwa mfano kuna labda ushuru wa bidhaa ambao kuna bidhaa kutoka nje ya nchi kama imeongezewa kodi kidogo, wanakuambia wao kwa eneo lao hapa Bukoba kwamba ni rahisi zaidi kutoa labda Uganda hapo kuliko labda biashara kutoka bidhaa kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hao ni maoni ambayo tumeyachukua na tunayapeleka sehemu husika kwa ajili ya kuangalia sasa mapitio mapya kwa mwaka unaofuata. Kwa hiyo kila mabadiliko yanapokuja, kuna wafanyabiashara wanakuwa wanapokea kwa hisia tofauti. Kwa hiyo wanatoa maoni yao na sisi kama wadau tunachukua hayo maoni na kuwapelekea hao tunasema uongozi wetu wa juu kwa ajili ya kuyafanyia kazi haya mabadiliko mbalimbali. Mabadiliko haya ya kodi tunamzingatia sana mteja, na tunasema kwamba swala la kufunga biashara ya mtu sasa hivi halipo. Kwa hiyo wafanya biashara pale ambapo umepata changamoto yoyote kwenye kodi, umeona kwamba kuna sehemu labda nimefunga biashara yangu au nimesimamisha muda fulani, ni vyema kuwasiliana na watu wa TRA. Na pia ili kuondoa haya malalamiko ni kwamba wafanyabiashara nao wanatakiwa watekeleze wajibu wao, na utekelezaji wa wajibu wao ni kuweza kutoa risiti pale wanapouza bidhaa zao na wanaponunua bidhaa pia kudai risiti ili walipe kodi stahiki. Kwa hiyo mabadiliko haya hasa yamelenga kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anafanya biashara yake kwa raha mustarehe kabisa, na mabadiliko mengi yamezingatiwa kwa upande huo wa wafanya biashara.
Kikao cha leo umebaini nini kwa yani kama changamoto kwa hawa wafanyabiashara wako?
Na nini umeondoka nalo kama?
Yes.
Changamoto kubwa kama nilivyosema kwamba kwa wafanyabiashara hawa ambao wanasema wako karibu na sehemu ya nchi jirani, kwa hiyo wanasema kwamba kuna baadhi ya ushuru wa bidhaa ambazo zimetozwa, lengo ni kulinda viwanda vya ndani, lakini wanasema kwamba kwa vile wao wako nje kidogo ya mji, ni kwamba bidhaa mpaka kutoka labda Pwani au kutoka Dar es Salaam mpaka kufika huku kidogo ile bidhaa inakuwa ni kubwa kuliko ambapo angeagiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni changamoto ya eneo ya maeneo hapa ya Bukoba. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo pengine zinafika hapa zinakuwa kidogo gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo pia wametoa maoni yao kwamba tuliangalia hili swala kuhakikisha kwamba hata ushuru wa bidhaa ambao labda kutoka nchi ya jirani manake unapungua, ili nao waweze kufaidi hayo mabadiliko ya sheria za kodi.
Pengine nini wito wako?
Wito wangu kwa wafanyabiashara na kwa wananchi kwa ujumla kwamba mabadiliko haya yametolewa, Ina maana kwamba sasa tujitahidi kuyajua haya mabadiliko, na kama TRA tumechukua jitihada za kuhakikisha kwamba tunapita maeneo mbalimbali kuelimisha, na wale wafanyabiashara wataposikia matangazo kwamba kutakuwa kuna elimu ya mabadiliko ya sheria za kodi, basi wafike ili kupata hayo mabadiliko ya sheria za kodi. Unapopata elimu, basi inakusaidia katika hatua nyingine ya kutekeleza kile ambacho umeelimishwa. Kwa hiyo niwasihi tu wafanyabiashara kwamba tunaposikia kwamba kuna vipindi vya redio kuhusiana na masuala ya kodi, basi tukimbilie kusikiliza ili kwamba tujue kwamba tunaelekea wapi.